Wageni wale ambao walikuja wakashtua kweli nchi, walikuja na
Wageni. Huyu Balakonte
Balakonte
Ndo aliongoza.
tena alipigwa picha anacheza chess na rais wa klabu huyu.
Aya.
Mchezaji mkubwa ndo anataka apewe preference kama zile. Mimi imani yangu haiwezekani kwamba engineer alisajili kwa makusudi wachezaji wabaya. Hapana, hiyo siwezi kukubali. Kitu ambacho ninakubaliana nacho, wachezaji walioletwa na matarajio waliokuwa nayo engineer kwao, wachezaji walikuja wakaya tofauti.
Kama Musa Balakonte.
So yeye tu mpaka yule kuwa sijui nani. Yaani yeye
Dalali wake inabidi atafutiwe sasa hivi apigwe hata mawe.
kiusajili alikuwa amejipanga kwamba anataka kufanya sajili za kuja kuibadilisha timu. Alafu sajili zake zote engineer zikafanya vibaya.
Zikafanya vibaya.
Na nafikiri kwake ndo msimu wake wa kwanza amesajili wachezaji wengi wameshindwa kuja kumpa kitu kizuri.
Alianza msimu uliopita.
Kundi la wachezaji ambao wamelileta dirisha hili kubwa la msimu huu walikuwa wachezaji wengi sana. Yaani amebadilisha timu kuanzia kwa Khalid Aucho aliondoka kwenda mbele. Mimi tu kimahesabu nikasema, yaani wewe watu wakupe Boyeli alafu na wao wanacheza mashindano makubwa.
Na ulizungumza,
Haiwezekani kuhamia philosophy. Ni kama wale jirani zao. Yaani wewe Mamelodi wakupe Maema. Naona inakuingia akilini kabisa kwamba mimi Mamelodi anipe mchezaji mzuri. Haiwezekani. Yaani unajua kuna mazingira ambayo haiwezekani.
you never know, amevunja kibubu.
Wachezaji najua kama huyu Dumbia na Lassine Kouma. Miongoni mwa vitu ambavyo Yanga kwao vimekuwa vigumu, wale wachezaji umri wao ni mdogo, halafu hawawezi, yani hawaendani na hadhi ya klabu. Yani kuna sajili Yanga wamezifanya hazikuwa zinaendana na klabu kabisa.
Sawa.
Dirisha dogo wamerectify kuacha wachezaji ambao wameflop wakaongeza nguvu. Kama mchezaji kama Allan Okello, kwangu mimi najiuliza kwa nini ilishindikana kusajiliwa mwanzoni mwa msimu.
Mapema ya.
Mchezaji kama huyu Depu sijui wamemuokota wapi, lakini ni mchezaji mzuri kweli kweli kwa kiwango chake na eneo analocheza.
Depo nzuri ya.
Na labda Chisano, kuna wakati hapa nilishawahi kuzungumza kwamba grafu ya usajili ya Yanga ilikuwa inashuka. Nafikiri kama ni kupanda imenyanyuka kidogo baada ya hili dirisha dogo, lakini zile za misimu miwili iliyopita Young Africans kwa sehemu kubwa sana palikuwa na changamoto kwenye eneo la usajili.
Dirisha dogo.
Kumbuka wale kuna mkongomani mmoja alikuja anakimbia mpaka anaacha mpira yule
Nani?
Ikangalombo.
Ikangalombo.
Alikuja dirisha dogo yule.
Yes.
Dirisha dogo.
Yeah.
Lakini hata dirisha kubwa lililopita, yes, Baleke, si ndio walimchukua kwenye dirisha kubwa.
Alafu naona anacheza Simba Baleke.
Sajili nyingi za Yanga zilifeli, lakini hazikuonekana kufeli kwa sababu wale waliokuwepo bado walikuwa na uwezo wa kuibeba timu mabegani, akina Pacome, sijui akina Aziz Ki na wengine bado walikuwa wanasitiri yale mapungufu ambayo yalikuwa yanaonekana. Lakini ukija sasa hivi waliosajiliwa wengi walitakiwa kwenda kuziba nafasi za wale ambao wameondoka, akina Aucho, akina Aziz Ki na wengine. Kwa hiyo walikuwa wanaenda kuanikwa moja kwa moja matatizo yao. Mfano, nani ambaye Yanga walishawahi kumleta mchezaji mmoja kucheza hata mechi moja hapa katikati msimu uliopita ile wa kimataifa huyo ameingia, lakini hakuna hata nani, hakuna hata naye question kwa sababu Gift, kuna Gift, achana na
Gift Fred au? Alikuwa beki mmoja hivi.
Gift alicheza.
Gift Fred,
Gift alicheza.
Jifredi alicheza cheza.
yule alikuwa mchezaji.
Kakaa misimu miwili yule kabisa.
Yes,
Hivi Kambole alicheza eh?
Lazarus,
Bigirimana.
achana na Bigirimana, unazungumzia au nyuma, nazungumzia msimu huu uliopita tu, kuna mchezaji ambaye alisajiliwa, hakuna hata huyo Ikangalombo, hakuna aliyekuwa anauliza mara kwa mara kwa sababu waliokuwepo walikuwa wanajaribu kudeliver.
Bigirimana naye alistruggle pia.
Na mimi nachoikubali
Sasa hivi Celeste Ecua unamuona kila siku, yani utake usitake analazimika kucheza kwa sababu hakuna mtu, sijui unanielewa.
hakuna mbadala wake.
Kwa hiyo anaanikwa mapungufu yake. Musa Balakonte, nakumbuka mimi nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kumkataa humu ndani kabla hata usajili wake haujafanikiwa, kwa sababu mimi naangalia sana ligi zile za Afrika Kaskazini, na nikisema mchezaji huyu na wasiwasi naye absolute, nakuwa nimesha clear doubts zangu nyingi kabla ya kuweza kumleta. Umeona sasa hivi Yanga wamemleta yule Buba Jammeh, si ndio? Hajapata pressure yoyote ya kuingia kikosini mpaka sasa hivi kwa sababu waliokuwepo wanajaribu kudeliver kitu cha tofauti. Inawezekana siku atakayocheza ndo watu wataanza kusema huyu vipi huyu, wataanza kumquestion ama kumhoja. Otherwise ni Yanga wanatakiwa kuupdate walichokifanya dirisha dogo kije kwenye dirisha kubwa.
Sawa, tuna kambi ya matibabu ya kibingwa chini ya madaktari kutoka India na Tanzania, New Life wanaitwa hawa, na Tenlik Medical Tourism ndio wenyewe wabobezi kabisa wa kuweza kuweka masuala haya ya afya sawa sawia kwa kushirikiana na hospitali ya New Life Advanced Fertility Center iliyopo jijini Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, eneo la Masaki, mtaa wa Twiga, wanakuletea huduma ya kambi ya uchunguzi wa matibabu ya kibingwa na bobezi kwa magonjwa ya mfumo wa uzazi kwa wanawake.
Yes, kwa hiyo sasa hivi unajua kuna msemo unaenea sana, unasema ukiwa huna mtoto basi hujaamua kutafuta kwa kina, kwa sababu siku hizi zipo njia nyingi sana za kisasa za kuwezesha kupata mtoto, hata ile ya kuchukua mbegu kule na kule, akaenda akawekewa mwingine, ukapewa mtoto wako mwenye vinasaba vyenu kabisa 100%.
Nice.
Kwa hiyo hawa bwana wamekuletea hii kambi ya kibingwa kabisa. Kwa hiyo changamoto hizi zote usione aibu, usiri ni mkubwa kwenye hii kambi. Kwa hiyo nenda ukitaka masuala ya IVF na mengine utapata. Na huduma ilishaanza tarehe 2 mwezi huu, inaenda mpaka tarehe 28, ni mwezi mzima. Kwa hiyo bado hujachelewa, endelea kukimbia, nenda pale kwenye hospitali ya New Life, wanaita New Life Advanced Fertility Center.
Anacheza na Al Ahly Zanzibar. Wengi sana nilikuwa nao kwenye boat, walikuja zaidi ya 300 na wakaenda kwanza Zanzibar kuzurula, kupiga utalii.
Imagine.
Sasa hivi ukiingia kwenye kila peji za mashabiki wa Esperance, Wydad Casablanca, peji za mashabiki wa Ahly, wote wanaizungumzia Zanzibar, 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 na wanaiposti sana Zanzibar kivukoni hapo Dar es Salaam. Ni kwa sababu walikuwa wanaleta mzunguko wa kiuchumi kwenye yale maeneo, lakini sasa hivi hakutakuwa na hiyo kitu mpaka msimu ujao.
Yeah.
Ndio kwa nafasi rahisi unaweza ukaizungumza. Kwa hiyo hatufurahii timu hizi kuondoka, lakini kiuhalali wa mpira wa miguu hazikuwa na performance kubwa ya kufanya tuweke matarajio makubwa pia. Nakumbuka wakati ametoka makundi, siku ile ilikuwa tarehe 3 Novemba, tulikuwa pale BH. Ile kundi tulikaa na kina Umeme, tulikuwa Chisano, Saidi Luambano. Wakati yanatoka yale makundi, Umeme mara ya kwanza alisema si kundi letu jepesi, baada ya kuangalia la Yanga. Lakini alivyoangalia la kwake baadaye, alivyotulia akarudisha akili akasema ya kundi lenyewe limekaa kimtego. Mimi mpaka kesho siamini kama Simba alikuwa kwenye kundi gumu. Naamini yeye ndo alikuwa na changamoto nyingi. Young Africans alikuwa kwenye kundi gumu, ingali wakati nimezungumza haya mara ya kwanza na wakati sisi tunazungumza, baadhi ya watu waliopo ndani ya Yanga na wengine waliopo nje ya Yanga wakanasema mnazungumza hivi mkiwa hamuijui Yanga. Tukawaambia hili kundi gumu kwa sababu kwenye mpira kundi gumu linafahamika na kundi jepesi pia linaonekana. Kundi la Simba halikuwa gumu kama la Yanga. Kundi la Simba lilikuwa linawezekana. Ndio maana hata Stade Malien walikuwa wanashangaa kwa nini wanaongoza kundi. Nafikiri hata kocha wao juzi alisema kwenye press kwamba sisi tulitaraji pengine Simba ndo ataongoza kundi alafu sisi tutakuwa wa pili. Hawajui ni nini kimetokea. Kwenye wakati ambao Esperance hayupo kwenye ubora wake, kwenye wakati ambao Petro de Luanda pia hayupo kwenye ubora wake, kwenye wakati ambao Stade Malien anaibuka kama timu inayoongoza, nafikiri Simba kama wangekuwa kwenye nyakati zao ndio wakati ambao wangeweza kuongoza kundi hili kwa record, kwa matokeo makubwa zaidi, lakini haijawa hivyo. Simba walipaswa kuishia hapo kwa kuangalia performance yao ya msimu huu. Hawajashinda mechi yoyote ya kimataifa ya nyumbani mpaka hii ya juzi ya mwisho dhidi ya Stade Malien. Kwa hiyo walistahiki kuishia pale. Ukiangalia instability iliyokuwepo ndani ya timu, kila kitu. Kwangu mimi ukiniambia timu bora timu iliyofanya vizuri zaidi kwenye michuano hii regardless ya walipoishia, nitakwambia ni Azam FC. Na sababu yangu ni rahisi tu. Wamefikisha alama ambazo zilikuwa zinaweza kumfanya mtu wa qualify. Azam hata angefikisha alama 12 huenda asinge qualify kwenda kwenye hatua inayofuata, lakini amefikisha alama 9 akiwa na performance ambayo huwezi ukabeza hata kidogo. Lakini pia si tu kufikisha alama 9 kwa mara ya kwanza unashiriki kwenye michuano hii, ukiwa na AS Maniema, ukiwa na Wydad pamoja na Nairobi United, nafikiri kwangu Azam FC walikuwa na performance bora regardless ya matokeo ambayo hayakuwa bora. Na hii ndio performance ambayo mtu anaweza akakwambia wachezaji wamejaribu kufanya kitu. Mmefika kwenye group stage kwa mara ya kwanza, mnafikisha alama 9. Alama 9 Simba ndo walifuzu nazo kwenda robo finali kwa mara ya kwanza mwaka 2018-19 kwenye Champions League.
Alama 9 Yanga kwa kuzifikia kwenye hatua hii ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, si ndio? Lakini amekuwa akifika 8 na alishawahi kwenda. Yanga alivuka alama hizi akiwa kwenye michuano ile ya kombe la shirikisho akafanikiwa kwenda, lakini kwenye level ya ushindani wa mara ya kwanza na kufikisha alama 9 kwenye kundi lililokuwepo, Maniema ambaye msimu uliopita alisumbua sana kwenye michuano hii ya CAF dhidi ya Wydad pia ambaye tunafahamu ni 5 star kwenye michuano ya Afrika. Kwa hiyo kwangu nafikiri Azam ndio ilikuwa na performance bora. Singida pia kwa uzoefu wao, kwa uchanga wao pia nafikiri sio mbaya kwa pale, lakini ilichangiwa pia na mfumo wa uongozi wa Singida wao kuishia pale. Wachezaji unabadilisha tu, yeyote anahitajika aondoke, yoyote akiitwa we nenda tu. Alafu baada ya hapo maisha yako we mwenyewe huangalii nini ambacho kinatokea. Una wachezaji karibu 120 lakini hawawezi kusaidia kufikisha ushindani hata kwenye ligi. Tukitazama Singida msimu huu yupo unga sana hata kwenye ligi. Ni vile tu anasitiriwa na haya mambo ya kimataifa kwamba labda alikuwa amechagua upande, lakini amekuwa na performance ambayo haifurahishi kwa msimu huu. Performance yake ni mbovu na anahitaji kuupdate haraka kama kweli ana ndoto za kuweza kurejea pale juu.
Sawa.
Hapo kwa Azam bwana wananikumbusha story ya kundi kwenye CAF Champions League msimu 2022-23. Kuna kundi alikuwepo Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Al Hilal Omdurman pamoja na Coton Sports.
Na El Hilal. Yeah.
Coton Sports ya Cameroon kipindi hicho yuko Che Malone.
Che Malone
Wale walikuwa ndo vibonde wa kundi. Walifungwa mechi zote. Mamelodi Sundowns akamaliza kundi akiwa na alama 11. Ahly akamaliza kundi akiwa na alama 10, alafu Al Hilal Omdurman akamaliza kundi akiwa na alama 10.
10 na kwenda.
Manake Coton Sports yeye hakumaliza alimaliza kundi akiwa hana alama yote, alipigwa mechi zote 6. Same story inakuja kwa Nairobi United. Ameshiriki kundi la shirikisho, amepigwa mechi zote. Sasa bato linabaki kwa hawa watatu.
Watatu wa juu.
Kila mtu atakusanya alama 6 kwa yule kibonde. Alafu itabaki ninyi mtakavyokutana mnapata alama ngapi. Kwa hiyo hii ni story ambayo inafanya Azam ni kweli wampata alama nyingi, lakini hawajafanikiwa kufuzu. Huwa inatokea mara chache chache sana kulingana na kundi lenu linavyokuwa, lakini haiondoi kwamba Azam FC walikuwa na performance bora sana. Ikija kwenye issue ya hizi timu nyingine, Simba, Yanga na Singida.
Tutakuja huko. Saa 1:45 kuna fedha pia ipo hapa.
Yes.